Shule hivi.
Mimi naweza kuadvise wasichana wadogo, yaani after umemaliza shule, tafuta kitu ufanye, usikimbilie hii marriages ati mtu anakudanganya, anakupenda, si ati anakupenda, anataka kutumie tu.
Early marriages.
After amesha kutumia anaweza kukubwaga saa yoyote yenye anafikiria. Manake mimi niliona kwa kwanza nikafikiria, ah, basi huyu wa kwanza labda mimi ndo niko na makosa ama yeye ndio ako na makosa. Nikaingia kwa ya pili, nikafikiria the same same thing, ya tatu na ya nne.
Welcome again to my channel today. If you're new to this channel, please don't forget to subscribe. The sake ya mafans wangu, unaweza kutuambia wewe ni nani na unatokea maeneo gani?
Naitwa Barbara Chebet, natokea Kapsabet.
Yeah. Ulienda shule gani?
Primary school nilienda Kapiemit ambayo iko Eldoret pale Mailini. Nimesoma hapo mpaka class 8.
Yeah. Yeah.
Nikatoka hapo nikaenda Umoja Secondary
Moja bado iko huko Eldoret.
iko Eldoret.
Ni vitu gani maybe ukikombea ile maisha ulikuwa ukiishi ukiwa shule na baada ya shule, unaona kama kuna tofauti?
Hai, kuna tofauti kubwa, manake ukiwa shule si ulikuwa una depend kwa mama na baba.
Yeah. Wanakufanyia kila kitu.
Lakini sasa hii life ingine ni wewe mwenyewe uhustle ujue itakuwaje.
Na maybe kuna hustle yoyote ushai kufanya baada ya kutoka shule?
Nime hustle, nimekuwa house girl, nikatoka house girl nikakuwa waitress kwa hoteli
House girl ulikuwa wapi, maybe town gani ama oh, Nairobi?
Nairobi. Yeah.
Oh, for some time.
Nikafanya kazi ya hoteli, nikaacha hoteli nikaingia sasa kazi ya kuuza tembo.
Hii muda yote umekuwa ukihustle, ni changamoto gani kubwa sana umepitia kwa maisha yako maybe na unasikianga ni kama hiyo maybe hautaisahau kwa maisha yako yote?
Changamoto nimepitia ni ya maisha yangu, yani as in kukuwa msichana mpaka kuwa mama sasa. Hapo ndo changamoto yangu ilianza, maanake nilizaa mtoto wangu wa kwanza, nikazaa nikiwa kwetu, sikukuwa nimeolewa.
Hiyo bado ilikuwa bado hujatoka kuanza kufanya hizi kazi umesema ama?
Nilikuwa nimetoka kwa house girl.
Yeah.
Sasa ndo nikapata msee akanipa mimba, nikazaa msichana.
Yeah.
Katoto kangu kasichana kanaitwa Precious.
Yeah.
Hapo ndo nilianza kupata changamoto ya maisha, manake ule alinizalisha akakataa, akasema mtoto si wake.
Alikataa immediately ama baada ya mtoto kuzaliwa?
Alikataa kama bado mtoto yuko tumboni.
Au venye ulimwambia tu maybe wewe ndio uko responsible akakataa?
Akakataa. Hapo ndo nikafanya kazi ya butchery. Kulikuwa na mzee mwingine hapo Eldoret akaniandika kazi ya kutengeneza mtura na kuchoma mtura, supu, kuchoma kichwa ya mbuzi. Yaani nilikuwa na manage hiyo ili nipate chochote cha kupata kuweka tumboni. Hapo ndo changamoto yangu ilianzia. Nikajifungua mtoto vizuri,
Hiyo wakati ukifanya kwa butchery bado ulikuwa na uko na hiyo mimba ya mtoto wa kwanza?
niko na mimba, nikamalizana na hiyo story ya mimba, nikajifungua. Niko tu kwa hiyo butchery, huyo mzee namkumbuka jina, alikuwa anaitwa Gitwamba. Nikakaa naye sana, nilikaa naye kama miaka 2, maanake nilikuwa na ball mpaka nikazaa mtoto akafika 1 year. Kuna rafiki yangu mwingine akaniambia kuna kazi imepatikana boda ya Uganda,
Boda hiyo Malaba ama Busia?
Malaba boda. Huyo mtoto ako na 1 year. Ikabidi niondoke, nikaenda mpaka Malaba. Kufika Malaba nikapatana na msee mwingine tena huko, tukapendana,
Hiyo wakati mtoto alikuwa wapi, mtoto wako huyo?
niko naye, nilikuwa siachi mtoto, niko naye, anaitwa Kaina. Tukapendana kabisa, nikajua atakuwa msaidizi wa watu mtoto mwenye nimezaa. Kushika mimba nikazaa mtoto anaitwa Ana.
Kuzaa ile changamoto ya maisha ile, mnakosana, unaondoka.
Mm.
Kumbe alikuwa yuko na bibi.
Kwa hiyo wakati alijua.
Akinidanganya kumbe alikuwa yuko na bibi.
Na hiyo wakati mlikuwa mnaishi naye bado ama wewe ulikuwa unaishi peke yako?
Nilikuwa naishi naye, alinikodishia nyumba, akaniweka hapo.
Mm. Mm.
Nikalea mimba yangu akinisaidia.
Mm.
Lakini wakati bibi yake alitoka Saudia, ikakuwa sorry, yani sikumuona tena.
Mm. Mm. Mm.
Akapotea kwa maisha yangu. Ikabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Sasa niko na watoto wawili.
Mm.
Nakumbuka by that time nyanyangu bado alikuwa yuko hai.
Mm. Yeah. Hiyo upande wa mama hiyo.
Upande wa mama. Ikabidi nikimbie kwetu mpaka Kapsabet kwa kina mama.
Mm.
Walivyoniona kweli wakanipokea vizuri.
Mm.
Wakaniambia we keti.
Mm.
Hakuna shida, kujakoseka kitu. Keti mwanangu.
Mm. Mm.
Kaketi.
Mm.
Nikapata sasa kazi hiyo ya hoteli ya userve kama waitress.
Mm.
Nikaacha watoto nikaenda Nairobi, nikafanya kazi, nikafanya kazi.
Mm.
Nikakutana na mwanaume watatu. Sasa huyo watatu alikuwa mzuri, akanipeleka kwao, nikamwelezea niko na watoto wawili.
Akakupa.
Akanipenda sana yani. Familia yao ikanipenda yani ajabu.
Yeah.
Nikachukuliwa nikapelekwa Kakamega, nikaenda nikaishi kwa boma.
Kwa ilikuwa Kakamega. Yeah.
Kuishi kwa hiyo boma yao mwezi wa kwanza, mwaka wa pili, Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata ujauzito, nikazaa mtoto wangu sasa watatu anaitwa Gideon.
Mm. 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 Na hiyo wakati bado wale watoto wengine wako nyumbani kwa shule, ama ulikuja ukawachukua?
Nilienda wakakuja wakanichukua na watoto wangu.
Yeah.
Kaniambia kama wewe tumekuchukua, tunakuchukua mpaka na mizigo yako.
Yeah.
Wakanichukua.
Mm.
Nikaenda Kakamega nikaketi.
Mm.
Niliketi huko miaka 4.
Mm.
Lakini changamoto haikosi, nyumba haikosi dukuduku.
Mm.
Yule bwana akawa yuko steam nyingi sana, vita vita vita. Nikaona ataniua bure.
Mm. No, so ilikuwa akilewa anarudi na vita kwa nyumba.
Vita, kelele, mpaka watoto wanakuambia, ndo huyo dadi anakuja sasa.
Mm. Mm.
Wakimsikia tu akiimba wanasema mama, dadi ndo huyo anakuja. Kila mtu tuwe chonjo chonjo.
Mm.
Kuna wakati paka tunalala kwa miwa, yani tukimbishane naye paka nichukue watoto ni tulale kwa miwa juu ya ulevi.
Mm.
Haya nikaona hapana, nyanyangu marehemu nyanyangu alikuwa bado yuko hai, akaniambia mwanangu rudi nyumbani.
Yeah.
Nikarudi nyumbani.
Mm.
Akaniambia ndoa imeshinda mama, kama imeshinda tafuta mahali upumzike.
Mm.
Kamwambia wacha Mungu atasaidia mbele mbele.
Mm.
Haya, nikaketi, nyanyangu marehemu akakufa.
Yeah.
Nikaona life pale nyumbani imekuwa hard.
Yeah. Hiyo wakati ulirudi na sasa watoto wote mpaka wale watatu.
Nikarudi mpaka na huyo watatu.
Yeah.
Nikaona life ni hard pale nyumbani, tafanya vipi mimi?
Mm. Mm.
Nasikia Mombasa kuna raha, wacha nipande niende Mombasa.
Mm. Yeah.
Ndo nikaja hadi huku Mombasa.
Mm.
Nilipofika Mombasa, nikaja na ule mtoto mdogo, nikaacha wale wasichana wawili huko nyumbani, nikaja na huyu mdogo, huyo Gideon.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilipofika Mombasa,
Mm.
kumbe Mombasa ni raha kweli.
Yeah.
Nika hustle, nikapata kazi sasa, nikaanza kuingia sasa kwa hii kazi ya kuuza mnazi.
Mm.
Naenda mbali mbali, naenda Ukunda, naenda wapi, nikifanya fanya, nikihustle tu mtoto akikua.
Yeah.
Lakini ikakuja ikatokea, nikasema hii maisha imekuwa ngumu.
Mm.
Hapa pale nilikuwa nimeolewa Kakamega, kuna pesa, nateseka na mtoto.
Mm. Mm.
Mara leo nimepata, mara kesho nimekosa, mara nyumbani napigiwa simu, hatuna sukari, hatuna unga, mama kiatu yangu imekatika.
Yeah. Mm. Mm. No.
Sasa mimi nitafanya vipi?
Mm. Mm.
Nikampigia babu yake Gideon, nikamwambia maisha imekuwa tight.
Mm.
Akaniambia mwanangu, hata kama uliachana na kijana wangu, imefika time mlete basi, hata nimfanye nini, nimpashe tohara.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo akaniambia, nikaenda hadi kwa Bus station nikapeleka mtoto, mtoto akaenda kwao, akaenda kupashwa tohara, akabaki huko.
Mm. Mm.
Nikabaki na wale wawili pale nyumbani.
Mm.
Sasa hao wawili ndo wamenitoa jasho.
Mm.
Maanake kila nafanya kazi, inafaa ulipe renti, inafaa ukule,
Mm.
na nyumbani inafaa utume.
Mm. Wako shule saizi?
Wako shule, lakini nashukuru Mungu manake dada mamangu anaitwa Sara, yani yeye ndiye ananibusti na mandugu zangu pale nyumbani.
Mm. Wakusaidia wale watoto pia.
Wa huko nyumbani.
Mm.
Manake nilikuja tena huku kwa ile hali ya kuhustle, nikapatana na mtu tena anaitwa Jackson.
Yeah. Yeah. Mwingine wa. Mm.
Tukapata tena mtoto mwingine kijana. Sasa hapo ndo changamoto, hata siwezi sema kule kwingine kulikuwa na changamoto, hapa ndo kwenyewe kwenye changamoto.
Yeah.
Yaani mwanaume anakuweka ndani na kulipia renti mwezi mmoja, alafu anakimbia akiona chakula hakuna kwa nyumba, wewe umeenda kuhustle, ukimwambia leo sijapata kitu, ni hivyo utalala yani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kujifungua kwangu, yani hapa ndo nakwambia nilisikia kama naweza. Nilifika mahali mpaka nasema Mungu, kama ni laana, kama ni nini, Mungu, imefika mahali yani mwanaume akupe mimba,
Mm. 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 Mm.
uende kwa Mwaima unaenda kujifungua, mwanaume akimbie na azime simu.
Mm. Hiyo siku ya mlikuwa naye mpaka hiyo siku ya mwisho hiyo ya kujifungua?
Tulikuwa naye namuuliza, we uko na pesa ya mimi kujifungua?
Mm.
Hata usijali, pesa zangu ziko kwenye chama.
Mm.
Ikafika wakati wa mimi kujifungua,
Mm. Mm. Mm.
mwanaume akazima simu na akakimbia.
Mm.
Ikabidi marafiki zangu wanichangie pesa ili niende nilipe bili 5,500 nilikuwa nadaiwa kwa hospitali.
Mm.
Nilipotoka hapo hospitalini kurudi huku, akarudi tena ndani. Mi sina nguvu kweli, nimejifungua, labda sijui nilikuwa sina pesa.
Mm.
Nikasema wacha nivumilie, aniletee tu hiyo unga nipike sima nile, nisongeshe masiku ili nipate nguvu.
Mm. Yeah.
Inafika nimemaliza siku 7 tangu nijifungue, mwanaume yuakupiga wanakuuliza kwa nini wewe hujachota maji?
Mm. Mm.
Namwambia si wewe unisaidie kuchota maji, ukichota maji ndio nitaketi hata chini nikufulie nguo moja mbili, nikifulia watoto, nikifulia huyu mtoto wangu mdogo nguo moja mbili.
Mm. Mm.
Yaani nimeona dhiki na huyo mwanaume akimbia kwa renti ya nyumba.
Mm. Mm.
Wewe uko tu na mwezi mmoja, lakini inabidi utoke uende utafute kibarua cha kuuza mnazi na katoto kachanga unakalaza hapo kando, ili katoto kako yani upate chochote hata kununua pampers.
Mm. Mm.
Hiyo changamoto hiyo hapo sasa ndo penye uzito unanifika, yani Mungu anisaidie.
Mm. Na sasa huyo mwanaume bado mko naye mpaka wa leo ama?
Siko naye, alikimbia akaenda kwao, alienda kwao akaniacha, ameniacha.
Mm. Na kwao ulikuwa maybe ushaifika huko ama bado?
Sijawahi fika, sijawahi fika.
Eh. Mm. So ikabidi sasa saa hii ukawachwa na huyo mtoto, sasa huyo ndio unakaa naye saa hizi.
Sasa mimi ndo nakaa na huyu mtoto, nimerenti nyumba yangu, ni hustle hapa nikiuza mnazi nipate hiyo 250, nijue naweka 50 kama ni 200 nikule, manake mahitaji mengi hapa.
Mm. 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 Yeah. Lakini na hiyo biashara mnazi inaweza kukimu hiyo mahitaji ama ni ile kubambanya tu?
Ni kubambana, manake hauwezi kaa bila kazi.
Mm. Mm.
Utaishi aje town na unakaa bila kazi?
Mm.
Lazima ubambane, hata ukipata shilingi 100, ujue utakula 30, uweke ngapi ili ulipe nyumba wenyewe.
Mm. Mm. Na sasa hiyo biashara ni mali umeandikwa na mtu ama ulifungua sehemu yako yenye unafanya hiyo biashara ya mnazi?
Nimeandikwa na mtu, nimeajiriwa mimi, nimefanya kuajiriwa, nalipwa shilingi 250 kila siku.
Mm. Oh, kila siku.
Nikiuza pombe nikimaliza napewa 250.
Oh, si hata uuze kidogo ama uuze mingi, hiyo bei ni hiyo flat rate.
Sasa ukiuza kidogo hautapewa mpaka kesho uamke umalizie hiyo yenye ilibaki ili upate 250.
Oh, so unakuanga na target pesa inafaa at least ifike ndio upewe hiyo pesa. Pitia hizo changamoto umepitia maybe kwa wanaume tofauti na wote unaona ni kama wako na tabia, ni kama tabia ya kufanana hivi. So wewe ni nini unaweza advise maybe wasichana maybe wenye bado maybe wanatoka shule hivi?
Mimi naweza ku advise wasichana wadogo, yani after umemaliza shule, tafuta kitu ufanye, usikimbilie hii marriages ati mtu anakudanganya anakupenda, si ati anakupenda, anataka kutumie tu.
Early marriages.
After amesha kutumia anaweza kukubwaga saa yoyote yenye anafikiria. Manake mimi niliona kwa kwanza nikafikiria, basi huyu wa kwanza labda mimi ndo niko na makosa ama yeye ndio ako na makosa. Nikaingia kwa ya pili nikafikiria the same same thing, ya tatu na ya nne, nikaona Mungu asaidie.
Na kwa hizi situation zote nne, hiyo kuachana, unaonanga ni kama kuna reasons za kuachana za kuanga the same ama za kuanga tofauti?
Ya kwanza huyo alikataa kabisa, huyo alikataa kata kata, huyo nikamwelewa amekataa kata kata.
Huyo alikataa mtoto huyo.
Lakini ya pili yule alinidanganya ana mke,
So wakati ulijua kuna mke ndio mkakosana.
ako na mke, yani ile siku bibi yake anaenda kumchukua airport, ndo nikaangalia status, Ameweka status ya bibi yake, anasema ni asante sana mke wangu kwa kufika.
Ya bibi yake huyo.
Ile kumpigia simu kumuuliza, kwani wewe kumbe ulikuwa kuna bibi? Hapo ndo nikablokiwa, hapo ndo sikumuona tena. Wakaenda zao Uganda, huyo bibi alikuwa Mganda, wakaenda zao Uganda.
Yeah.
Hii ya tatu ni ulevi, kupigana.
Ah.
Yani hawezi hata fuga kuku, atachukua kuku aende auze. Yani kuna vitu zingine huwezi kununua vikombe vyako vya chama, mama wa chama akikumwagia vikombe ukachukua ukaviweka mahali. Ile siku wenye hao wageni wa chama wanakuja, unataka kwenda kuchukua hiyo vikombe uwaeke chai, unapata vikombe viliuzwa kitambo.
Havi.
Yani hiyo ndo tabia ilinitoa kwa. Hii ya nne sasa, hakuna kitu ilinitoa, ni mwanaume alijitoa.
Oh, mwenyewe tu alijitoa.
Yani akisikia unadaiwa rent anakimbia. Yani hataki majukumu, yeye anataka tu akikaa, mkikula mmeshiba basi. Yeye hataki kujua story ingine zaidi ya hapo. Ni ya kuombe shilingi 50 nipe niende nichonge jaba. Ukishampa yeye hana kitu kingine yeye anafikiria mbele.
Oh, na maybe kwa hiyo hizi nini zote maybe especially pale ule mwenye umesema alikuwa na ulevi, ni yeye pekee alikuwa analewa ama ni wewe pia ulikuwa unalewa ama ni yeye pekee alikuwa analeta vita akiwa amelewa ama mlikuwa mnalewa wote mnakuwa na vita ama ni yeye, wewe ulikuwa tu nyumbani anakuja na hiyo vita?
Mimi siwezi kukudanganya, nilikuwa nalewa, lakini nilikuwa silewi kabla yeye hajaleta. Na alikuwa akileta once in a while.
Wewe ulikuwa unatoka nyumbani. Yeah.
Lakini yeye alikuwa yuko kila siku hapo mpaka akaacha kazi yake nzuri ya udereva kwa sababu ya ulevi. Alikuwa anapeleka magari Uganda, akirudi Kenya. Akitoa hapa pote anapeleka mpaka Uganda. Mpaka yani ilifika mahali yani mpaka hiyo kazi pia akaacha, ili akae tu nyumbani akunywe pombe.
Oh, pombe aliingilia pombe sana. Naweza kushukuru tu kuwa na hiyo courage ya come out, kushare hiyo story yako, ile vitu umepitia. Najua si rahisi but at least unajua sometimes ukishare something out, at least inasaidia kupunguza hiyo uzito ulikuwa nayo, na pia inasaidia kwa wale watu wengine pia at least wanaweza learn kupitia kwa hiyo kitu tumeshare. So mi kwanza nataka kukushukuru sana Kwa kuwa na hiyo ujasiri wa kushare hiyo vitu umepitia kwa maisha yako. Kwa mtu yeyote mfadhili ama mtu yeyote anaweza taka kukusaidia kazi, anaweza weka hapo kwa comment section. Thank you so much for coming, na I hope pia next time tukikuhitaji kwa show naweza kuja pia tuendelee kushare story zingine. Kwa wale wamefanikiwa kuwatch hiyo video mpaka mwisho, I thank you very much for watching that video up to the end. Na kama huja subscribe kwa hii channel, make sure umesubscribe so that you usimiss our next video. Until next time.